Uko msikitini unaswali peke yako, ukipigiwa simu utaisikia uisikii? Siku moja kilitokea kituko, watu wanaswali msikitini, kikapita vitoto kinakwenda huku kinarudi huku, kinaimba imba tu kama unajua watoto nyimbo zao zile. Watu wanaswali, karudi walivyomaliza kutoa salamu wote, mtoto we, mtoto we, usituanisi we. Akaambia kwani vipi? Sisi tuna swali tupiga kelele. Akaambia mkuwa mna swali, ingekuwa mna swali msingenisikia. Chukua kile ambacho wewe unakipenda sana, wakati unakifanya au unakitekeleza unasikia kitu kingine. Mimi mwalimu natoa mifano. Kuna kitu unakipenda sasa ndo umetulia nacho, unaweza kusikia kingine. Kuna watu wanafukuza mpaka hebu tokeni bwana, sio tutataka kulala saa hizi huko. Mimi mwalimu napenda kutoa mifano. Sasa kwa nini hatupendani? Hatumpendi Mungu. Nitakupeni mifano ya mwisho. Tunakwenda kuhiji, umra, kitu cha mwisho kule tunafanya nini? Unaambiwa nyoa nywele. Utahalal, nyoa. Unajua kwa nini unaambiwa nyoa nywele? Ni kipimo kidogo kati ya nywele zako na Mungu unampenda nani? Sio mchezo kuitoka kipara mzee, mtu mzima. Unapiga upara we mweupe kabisa, ukiwa na bichwa baya kama langu mimi unafanya mchezo. Na utakiwa ukifunike kule. Unakuja nacho vile vile kama komango. Unajua komango? Lile jiwe la pwani. Chakinyoa cha. Ambia mapenzi ya Mungu yale. Ukichukua mfano huo na mifano mingine iko mingi, sisi tutapendana. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Shuf hadha. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu Kwa nini sayaj'alu lahumur rahmanu wudda? Kwani malipo ni mapenzi. Hakika walioamini na wakafanya mambo mema, watu walipo pepo, walipo mapenzi. Pepo Firdaus huko ma'an nabiyyin wasiddiqin wa shuhada